Okay, karibu kwenye kipande cha pili cha Verina binti wa maajabu. Basi sawa, mimi namrusha kwa sababu sina cha kupoteza hapa, maana mtakaopoteza ni nyie. Aliongea Somoi hivyo kama vile utani hivi. Baada ya hapo alianza kumfungua mtoto yule mgongoni mwake na kisha alimrusha bondeni kwa nguvu. Baada ya hapo alichukua mfuko wake wa nguo na kuanza kukimbia. Muda huo wale walinzi walibaki wameshikwa na ganzi tu, ukiwa hawaelewi washike lipi waache lipi. Tushike kwanza bondeni kule kumwokoa mtoto, maana Chifu Mauda hata tuacha salama kabisa. Ilikuwa ni sauti ya kiongozi aliyotoa amri kwa vijana wake. Basi wote 10 kwa umoja wao walishuka paka chini kabisa kwenye yale maporomoko. Yaani walikuwa wanaogelea kwenye maji kama hawana akili vizuri hivi. Yote ni kwa ajili tu ya kumtafuta yule mtoto. Walimtafuta mtoto kwenye yale maporomoko bila kuona. Yaani walitumia kama vile nusu saa hivi kusaka mtoto mmoja. Kiongozi, situache tu tumtafute yule mama kwanza, maana hata tukimkuta hapa sitakuwa amekufa kabisa. Basi kuna mlinzi alitoa wazo baada tu ya kuona mtoto hapatikani, lakini kiongozi alikuwa hataki kusikia upuuzi wa aina yoyote ile. Sikieni, kuondoka humu bondeni mpaka tumpate huyo mtoto kwanza, awe amekufa au ni mzima. Hiyo ilikuwa ni kauli ya kiongozi yule, tena ikiwa imetoka kishujaa sana. Lakini katika angaza angaza walibahatika kuona mtoto akiwa kanasa kwenye mti, huku nguo zake zikiwa zimefunika vizuri kabisa. Basi haraka haraka walimsogezea mchezo Humu ndani hakuna mtoto, ni nguo tu hizi. Ilikuwa ni sauti ya hasira kutoka kwa kiongozi, ilisikika mara baada tu ya kukagua kile kifurushi ambacho walijua kuwa ni mtoto. Kwa hasira kali wale walinzi walianza kupandisha juu ili kwenda kumsaka Somoi popote pale alipo. Lakini upande wa pili kwa Somoi, mwanamke akiwa na mfuko wake mkononi, alikuwa bado anajikaza kukimbia na alikuwa amejitahidi kafika mbali mno, ila hali ya mwanamke huyo ilionekana sio njema kabisa. Somoi alikuwa anakimbia kuitafuta barabara kubwa ambayo ilikuwa ni barabara ya lami ikiwa inatoka mkoa mmoja mpaka mwingine, na barabara hiyo ilikuwa imekatiza katikati ya msitu huo mkubwa. Baada ya tu Somoi kukimbia kwa taabu kweli kweli, hatimaye alifika barabarani huku hali yake ikiwa ni mbaya mno. Na hapo ndipo Somoi alipokaa pembezoni mwa barabara ili tu kusubiri msaada upite. Walikuwa wana imani kabisa kwamba Somoi hana pa kukimbilia zaidi tu ya kwenda barabarani. Lakini huku Somoi alikuwa anazidi tu kusimamisha magari, lakini kila gari analolisimamisha lilikuwa likimpita tu, na tayari kigiza kilikuwa kimeshaanza kutanda kwenye uso wa dunia. Magari mengi yalikuwa hayasimami kutokana tu na kwamba katika msitu huo kulikuwa na kesi kadhaa za majambazi kuteka magari na kupora watu. Hivyo ilikuwa ni ngumu sana kwa magari kuweza kusimama ndani ya msitu huo. Somoi akiwa na mfuko wake mkononi, kwa mbali aliona walinzi wa Chifu Mauda wakiwa wanakuja maeneo yale. Muda huo kuna gari aina ya Noah ilikuwa inakuja kwa kasi mno. Baada ya kuona hivyo, Somoi aliona liwalo na liwe, kama ni kufa basi afe tu. Na ndipo Somoi aliamua kujipeleka katikati ya barabara, huku akiwa ameonyesha ishara ya kuomba msaada. Lakini muda huo walinzi wa Chifu Mauda walikuwa wanakuja kwa kasi mno baada ya kumwona Somoi amesimama katikati ya barabara. Je, kama wewe ungekuwa ni Somoi kwa hapo ungefanya nini? Kipi ambacho ungekiamua kwa muda huu?
Ile gari aina ya Noah baada tu ya kufika karibu na pale alipo Somoi ilipiga breki ya ghafla sana na kusimama. Wewe mama, una akili kweli wewe? Au umetumwa? Hebu toka hapo barabarani. Basi kuna kijana alitoa kichwa chake dirishani na kumfokea Somoi. Samahani baba yangu, kuna watu wanataka kuniua, naomba msaada wako. Ilikuwa ni sauti ya Somoi huku akiwa anamwaga chozi. Alisogea haraka dirishani pale na kuongea, huku muda huo macho yake yalikuwa kule wanakotokea wale walinzi wa chief. Maana wale walinzi walikuwa wapo mbele ya ile barabara, yani linakoelekea gari hilo. Wao ndio walikuwa wametokea huko wakiwa wanalifuata gari. Yani walikuwa wanakuja ile barabara ili tu kuweza kumfikia Somoi pale alipo. Basi kijana yule ambaye ndio alikuwa anaendesha gari hilo, huku akiwa peke yake ndani ya gari hilo, alipopiga macho mbele yake, kweli aliwaona vijana kadhaa mbele wakiwa wanakuja huku wakiwa na mishale mikononi mwao. Lakini alipomwangalia vizuri mama aliona kuwa mama wa watu anavuja damu kwenye bega na shingoni kwake pia zikiwa zinatoka damu. Ingia haraka haraka kwenye gari mama. Yule kijana moyo huruma ulimwingia. Alifungua mlango wa gari na kumwambia Somoi aweze kuingia. Haraka haraka Somoi aliingia ndani ya gari lile na yule kijana alitoka na gia kali mno. Wale walinzi walibaki tu wanatukana huku wakiwa wanashuhudia gari lile likipotea mbele ya macho yao. Walijaribu kurusha mishale kwamba huenda wanaweza kubahatisha wakapigia tairi, lakini hawakufanikiwa jambo hilo. Somoi akiwa ndani ya gari lile alianza kutetemeka huku macho yake yakiwa yameanza kubadilika rangi kabisa. Na hiyo ilikuwa ni dalili tosha kwamba mama huyo ana sumu mwilini mwake. Mama vipi? Mbona hivyo, unajisikiaje? Yule kijana ilibidi tu asimamishe gari lake na kuanza kumkagua yule mama. Ile kijana yule akiwa anamkagua yule mama alishangaa kusikia sauti ya mtoto kwenye mfuko. Mama vipi, mbona mtoto tena? Au umeiba mtoto wa watu wewe? Ndio maana unafukuzwa hivi. Isije ikawa nimemsaidia mhalifu hapa. Yule kijana aliuliza kwa mshangao sana. Somoi akiwa anajikaza ilibidi tu aanze kumhadisia yule kijana story fupi hivi kumuhusu yeye mpaka pale alipo sasa. Yaani alisimulia kila kitu mpaka yeye kufukuzwa kwake. Baba, naomba nitunzie mwanangu na Mungu atakupa zaidi na zaidi. Na mwanangu utampa jina la Velina. Akishakuwa mkubwa utamsimulia kila kitu kuhusu mimi kama nilivyokusimulia. Somoi baada ya kutoa story kwa ufupi alimuomba yule kijana. Mama, mimi siwezi. Sasa kama kweli kwenu mna mizimu kama ulivyosema, mimi nitakuwa kwenye hali gani sasa? Si matatizo haya sasa? Yule kijana alionekana kuogopa kabisa kumchukua yule mtoto mdogo. Nakuomba mwanangu aishi. Please, naomba Velina wangu aishi. Somoi aliongea kwa taabu sana, na baada ya hapo pumzi zake ziliacha kusikika. Mapigo yake ya moyo yaliganda, na ndio ulikuwa mwisho wa Somoi. Mama aliyempambania uhai wa mwanawe mpaka pumzi yake ya mwisho. Ama kweli washukuriwe sana wanawake, washukuriwe sana wakina mama. Mungu aendelee kuwarehemu na kuwatunza zaidi na zaidi. Azidi tu kuwapa moyo mwema na moyo wa kuweza kusaidia jamii yetu. Kama kusingekuwa na mama bora, basi leo hii watu wote tungekuwa ni makatili sana. Maana mama ndiye anayemfundisha tabia njema au mbaya mwanae. Amini usiamini, hilo ndilo. Kwa mfano mdogo tu, kama leo hii wazazi wengi wangekuwa wanasema kuwa hiki kisu sio kibaya, kitumie kumchoma mwenzio, basi mtoto angekuwa na tabia hiyo hiyo toka anapokuwa.
mpaka pale ambako atakapokuwa sasa hivi. Kemea za mama ndizo ambazo zinatufanya mpaka sasa watu tuko kwenye amani na upendo, hasa kwenye nchi yetu. Basi tuendelee na simulizi yetu hii ya Velina binti wa maajabu. Kijana yule Fakil alikuwa anatetemeka huku akiwa haelewi anafanya nini. Mtoto naye ndani ya mfuko alikuwa analia zaidi na zaidi. Lakini muda bado anatetemeka, akili ilimjia haraka haraka Fakil kwamba atelekeze ile maiti na mtoto pale. Maana hata hivyo alikuwa hawajui kiundani zaidi ya ile story aliyosimuliwa. Fakiri haraka haraka alishusha ule mwili wa Somoi, alimtoa na yule mtoto na kumweka pembeni ya ile maiti. Baada ya hapo aliwasha gari lake na kuanza kuondoka tena kwa spidi ya 5G. Fakiri alitembea kama kilomita 3 hivi, ila kijana aliona moyo wake unamuuma mno. Yaani ni kama vile kelele za yule mtoto kulia alikuwa anazisikia kila anapoendesha gari lake. Na hapo ndipo Fakiri aliamua kusimamisha gari lake huku mapigo yake ya moyo yakiwa yanaenda kwa kasi mno. Kichwani mwake ni kama vile alikuwa anazisikia sauti za yule mtoto zikilia. Nakuomba mwanangu aishi, please, naomba Velina wangu aishi. Maneno hayo yalizidi kujirudia kichwani kwa Fakiri. Alikumbuka jinsi mama yule alivyokuwa anaongea kwa uchungu sana. Na hapo ndipo Fakiri pale pale aligeuza gari lake na kurudi kwenda kumchukua yule mtoto mdogo. Tayari ni giza lilikuwa limefunika uso wa dunia na ndani ya msitu mzito. Fakiri aliendesha gari kama anataka kupaa hivi. Na kweli alipofika ile sehemu alikuta bado mtoto anaendelea kulia pembezoni ya ile maiti ya mama yake. Fakiri kitu alichokifanya, alichukua simu yake, alipiga picha kama mbili hivi zikiwa zinamuonesha mtoto yule huku pembezoni kukiwa na mwili wa mama yake. Na baada ya hapo Fakiri alimchukua yule mtoto na kumweka kwenye gari. Na kisha aliweza kuiwasha gari lake na kuanza safari ya kuelekea huko anakoelekea yeye. Yaani giza lilikuwa limeingia, lakini hakuna ambaye alikuwa anatamani kuondoka pale kwa chifu. Yaani kila mtu alikuwa anataka tu ajionee jinsi Somoi na mwanawe wanavyochoma moto. Lakini mida ya saa 2 usiku wale walinzi wa Chifu Mauda walirudi wakiwa wamechafuka tope mwili mzima. Sio matope wala uchafu wao uliokuwa unawashangaza watu, bali tu ni mikono mitupu waliokuja nayo. Sitaki kusikia habari yoyote hapa ya kumkosa huyo mtu aliyesababisha matatizo makubwa kwa mizimu ya kijiji chetu. Ilikuwa ni kabla ya wale walinzi hata hawajaanza kutoa maelezo. Chifu Mauda aliongea kwa ukali sana. Basi walinzi wake walibaki wakitetemeka tu, huku wakiwa hawaelewi kipi kinaenda kuwapata, maana walikuwa wanamjua ya chifu alivyo na roho mbaya, alivyo na roho ya simba au roho ya kutu. Nikuulize tu ewe msikilizaji na mtazamaji wangu wa Mr. Love Simulizi, kama ungelikuwa ni wewe ni wao walinzi, vipi? Ungerudi kwa chifu au ungefanya nini? Chifu, samahani. Wakati tunamfukuza yule mwanamke, kuna gari lilijitokeza na kumpandisha na kumpa msaada. Ilimbeba yeye na mtoto wake, lakini inaonekana wanaelekea mjini. Basi kiongozi wa wale walinzi alitoa maelezo akiwa anatetemeka sana. Nini? Gari? Gari lilitoka wapi hapa kijijini?
Na gari linaingiaje kwenye kijiji hiki bila mimi kuletewa taarifa yoyote ile? Chifu Mauda alizidi kukasirishwa zaidi, na mila za pale kijijini ilikuwa ni lazima mgeni yote akifika tu au hata gari likiingia kijijini basi ni lazima wanza waweze kufikisha taarifa kwa chief. Sio hivyo chifu. Gari lilikuja kijijini, tunamaanisha kwenye barabara kubwa ya ile inayoelekea kule mjini. Mlinzi alijibu, majibu ambayo yalifanya chifu na wanakijiji wote wabaki wanashangaa, maana toka hapo kijijini mpaka huko iliko barabara kubwa ilikuwa ni mbali kidogo. Uzembe gani huu? Yaani wote mnamfukuza mwanamke mpaka anafika barabarani, bado hamjamkamata tu. Sasa waamuru wananchi wote kutoa taa yakiwa yanakamilika au yanamulika kila kona ya mji huo. Kijana Fakiri safari yake ilienda kuishia kwenye moja ya nyumba ambayo ilikuwa ni katikati ya mji. Ilikuwa ni nyumba ya Kasana na mkewe, ambapo mke wake huyo alionekana kuwa ni mjamzito, maana tumbo lilikuwa ni kubwa mno. Mke wangu, hiyo sio zawadi, ni mtoto. Hebu naomba muandae huyu mtoto haraka sana, alafu kachukua maziwa pale dukani njiani. Bidi amvute shati huku jicho likiwa limemtoka haswa. Wewe thubutu, yani unaniona mpuuzi eh? Umetelekezewa mtoto huko na wanawake zako, si ndio? Alafu unaletea mimi hapa eti Halima atalea eti eh? Baba wewe, nakwambia nitarudi kwetu kabla hata ndoa yenu haijakamilika kwanza, sawa eh? Na wala hata kabla hiyo ndoa haijakamilika mwaka. La sivyo nieleze vizuri kuhusu huyu mtoto. Halima alikuwa anaongea huku jicho likimtoka haswa. Chezea kuletewa mtoto ambaye sio wa kwako. Kijana Fakiri aliona kazi anayo, maana hata maelezo yenyewe alihisi hatayaelewa kabisa. Nilikuta mama wa huyu mtoto kapata ajali na mtoto yupo pembeni analia tu. Kwa hiyo mimi sikuwa na budi yoyote kumsaidia. Fakiri aliamua kutoa maelezo kwa kiufupi sana, ila hayo maelezo hata hayakumkolea mke wake. Yaani aliona wote ni uongo tu. Basi Fakiri kitu alichokifanya, alitoa simu yake na kumuonesha mkewe zile picha alizopiga kule porini. Yaani hapo ni kama ndo alijipalilia makaa zaidi. Huyo mwanamume hapana. Yaani hilo ndo drama umeamua kunitengenezea, si ndio? Huyo mama si mzee kabisa. Iweje unataka uniambie eti hiki kichanga ni cha huyu mama? Hapo hujanidanganya bado. Sawa baba? Wewe mwambie tu mwanamke gani uliyezaa naye. Hebu niambie. Mpaka kakuletea na kukutelekezea huyu mtoto. Halima kuamini kabisa maelezo ya Fakiri kwamba alimtoa mtoto yule ndani ya mfuko. Kwanza baada ya kumtoa mtoto, Halima alibaki kutumbwa mimacho tu, maana mtoto alionekana ni mdogo mno, yani alikuwa ni njiti. Ni njiti kweli kweli, na hali ya yule mtoto ilionekana sio njema kabisa. Kwanza hata Fakiri naye alishangaa mtoto yule alivyo, maana yeye alikuwa kabeba tu ule mfuko bila kuangalia mtoto yupoje. He he he, Fakiri, ndio mikosi gani hii? Mtoto gani huyu baba? He? Hebu naomba nitolee huyu mtoto humu ndani. Sitaki mabalaa mimi jamani. Halima aliongea. Na unaona nisikii, subiri sasa. Halima aliongea kwa ukali sana na alibeba yule mtoto na kutoka nje mpaka kwenye geti lake. Na baada ya hapo alimrusha chini tena kwa nguvu sana. Halima, mbona hivyo? Hiki ni kiumbe, hakina hatia chochote kile ujue. Fakiri aliongea kiunyonge, ila Halima alionekana hajali hata kidogo. Kwa namna mtoto yule alivyorushwa, basi Fakiri aliamini kuwa mtoto yule atakuwa kashafariki tayari. Lakini alishangaa anasikia sauti ya mtoto akilia tena. Tisana, pamoja na kuzaliwa njiti huku kukiwa na hali ya baridi kali, lakini mtoto yule aliishi. Pia pamoja na kubamizwa chini na Halima, lakini mtoto yule bado uhai ulizidi kumng'ang'ania tu. Fakiri alimwokota mtoto yule huku akiwa anawaza ni kipi aweze kukifanya. Fakiri aliweza kwa haraka na alipata wazo. Na ndipo kijana Fakiri aliendesha gari akielekea mpaka dukani, alinunua peni na kisha alitafuta karatasi kidogo. Baada ya hapo aliweza kumchukua yule mtoto na kuendesha gari mpaka pembezoni mwa mji kabisa, ambapo huko kulikuwa na kituo cha kulelea watoto yatima. Fakiri aliandika maelezo anayoyajua yeye kwenye ile karatasi. Alimwekea yule mtoto na baada ya hapo alimtelekeza yule mtoto getini. Masaa yalizidi kusogea. Hakika yule mtoto alikuwa wa tofauti sana. Pamoja na kupigwa baridi pale getini usiku kucha, ila bado mtoto yule pamoja na unjiti wake alionekana Z1. Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri.